Naibu wa Rais William Ruto sasa anawataka wanachama wa Jubilee wanaounga mkono kauli za kumuunga kinara wa ODM Raila Odinga kwamba mgombea urais katika uchaguzi mkuu ujao kujiondoa kutoka chama hicho. Hata hivyo, naye naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe akimtaka Ruto pia kuondoka kwa kuonyesha dalili za kwamba hana nia ya kusalia chamani. Chemutai Goin na taarifa zaidi.
Katika mahojiano ya kipekee na runinga ya Citizen siku mbili zilizopita, naibu rais William Ruto aliashiria kuwa anatafuta chama mbadala kitakachotumika mwaka wa 2022 atakapowania urais, kwani Jubilee kilikuwa kimeingiliwa.
We will cross that river when we get there. And if it becomes completely hopeless and Jubilee is hijacked by these brokers, then Waswahili wanasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika.
Hii leo naibu rais akizungumza wazi akisema wale walio katika Jubilee na wanaunga mkono semi kwa Odinga ndiye yule ambaye Jubilee itaunga mkono mwaka wa 2022 waondoke chamani.
If you have chosen that your candidate is in Orange House, do the honorable thing. Tokeni Jubilee House, mwende Orange House, mwendelee na huyo candidate wenu, tutakutana na yeye huko kwa madebe.
Hata hivyo, naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe akizungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu akisema Ruto alikuwa ameonyesha dalili kuwa ameondoka katika chama cha Jubilee na akimtaka kusema wazi ni upande upi alikuwa anaegemea.
They had launched a slogan called Tuko Sote Pamoja. So what has it got to do with Jubilee? If he has already launched a motto and a slogan different from Jubilee, he has no business talking about Jubilee.
Matapeli na wakora hawawezi eti kunipatia masharti, eti kunielekezea ati vitisho, ati kunishurutisha. Mnanishurutisha jameni kama nani? Mimi nimechaguliwa na watu milioni 8, nyinyi mmechaguliwa na nani? Eh?
Ruto akiwa amedai kuwa chama cha ODM kupitia kinara wake Raila Odinga kilikuwa kimeingilia chama cha Jubilee na kuleta mgawanyiko. Hata hivyo, katibu mkuu wa chama hicho akimtaka Ruto kutatua shida zake na Rais Kenyatta pasi na kulaumu ODM.
We don't want to be drawn into their own wrangles. Let him take up the fight with his own boss, his party leader, because we know that he is using ODM to fight proxy wars with the president. If he's man enough, let him call the president and put these questions to him.
Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.